Kwanza nianze kusimulia kabla ya leo. Siku mbili zilizopita alikuja mwananchi wangu ambaye kwa majina anaitwa Samuel Mwanzalima. Alikuja kuripoti tukio la mtoto kwamba kuna mama mmoja ambaye kwa jina moja anajulikana kwa jina moja liitwaye Dotto alifika kwake. Lakini historia fupi ni kwamba huyu Dotto amefika ndani ya kijiji cha Busanda takriban miezi 5 iliyopita. Alipofika alifikia ndani ya mji mmoja kwa mama mmoja anaitwa Mama Rusobangi. Mama Rusobangi. Alipofika pale alikuja na mtoto. Alifika akajitambulisha, Mama Rusobangi ana mtoto anaitwa Rusobangi, kwamba awali alikuwa anafanya biashara ya kucheza madisko vumbi. Siku moja akicheza eneo lile la Nyamtundu alikutana kimwili na kijana wa huyu mama aitwaye Rusobangi. Kwa hiyo akawa amejitambulisha kwamba amemleta yule mtoto pale nyumbani kwao kwa baba yake. Basi pale nyumbani walimpokea vizuri kama mwenga ameleta mtoto. Baadaye wakaanza mahusiano, ikawa wakaishi kama mume na mke takriban kwa miezi 3. Baada ya miezi 3 walishindana pale nyumbani baina ya huyu Dotto pamoja na mama yake na Rusobangi. Kwa hiyo waliamua kuhama, wakatoka wakaenda sehemu nyingine ambako walikuwa huyu Rusobangi alikuwa amenunua kiwanja. Baada ya kwenda kule bado walishindana, kwa sababu siku moja Rusobangi alilalamika kwamba alipata ugonjwa wa gonolea. Basi baada ya hapo alimwambia mama yake, ndicho kikawa chanzo cha huyu mwanamke kumfukuza kwenye ile familia. Alivyotoka pale alienda kwa baba mmoja anayeitwa Fitina Yengera. Kwa Fitina Yengera alienda kujitambulisha kama ni ndugu wa karibu wa ile familia. Baada ya kujitambulisha vile, Fitina Yengera alijaribu kumuulizia kiundani, wewe ni ndugu wa familia hii, umetokana na ukoo upi? Mama yako, baba yako, wazazi wako wote ni wakina nani? Baada ya kujitambulisha vile, ilionekana kweli ana ukoo ndani ya ile familia. Kwa hiyo mzee Fitina Yengera alimkaribisha. Baada ya kumkaribisha alikaa pale takriban siku 5, na baada ya siku 5 mama mwenye mji ambaye ni mke wa Fitina Yengera ilionekana kama wamepata itirafu, wameshindwa kuelewana. Ndipo yule mama alimuomba aondoke pale nyumbani atafute sehemu nyingine ya kuishi. Kipindi anafanya mchakato wa kutafuta sehemu ya kuishi, Fitina Yengera alimwambia kama hapa nyumbani kwangu imeshindikana, basi kuna umuhimu, kuna ndugu yangu wa ukoo anakaa humu ambaye kwa jina anaitwa ni Samuel Mwanzalima, unaweza ukaenda ukakaa pale maisha yakaendelea. Kwa hiyo huyu Dotto aliondoka na yule mtoto akaenda kwa Mwanzalima, kwa Samuel Mwanzalima. Baada ya kufika pale amekaa akajitambulisha. Yule Samuel Mwanzalima kikumbukumbu akawa kama anamfahamu ni ndugu wa karibu. Kwa hiyo alimkaribisha kiukoo, sasa kimahusiano ikaonekana ni mtu na mama yake. Kwa hiyo alimkaribisha akakaa vizuri, maisha yakaendelea takribani miezi 3 sasa imepita, anakaa pale kwa Samuel Mwanzalima. Lakini wiki 2 zilizopita kulitokea msiba ambaye kiukoo ilikuwa ni mtoto ni mama yake na Samuel Mwanzalima. Baada ya kutokea ule msiba waliondoka, akamwambia huyu Dotto waende msibani kama ilivyokuwa imeripotiwa. Samuel aliondoka pamoja na huyu Dotto akaenda. Walipofika msibani walimaliza mazishi, ndipo Samuel akamtambulisha kwenye ukoo kwa kuulizia kwamba kuna mwana ukoo mwenzetu ambaye anaitwa Dotto, tumeambatana naye, ninataka nijue sasa chimbuko lake katika uzao. Ule ukoo ukamwambia huyu sisi hatuna ukoo naye, yawezekana ni matapeli kama matapeli wengine, jiandae, yawezekana anaweza akawa anajiandaa kukutapeli. Kwa hiyo baada ya kuzungumza vile, huyu Dotto aliondoka siku hiyo hiyo, hakulala pale, akawa amerudi kwa ndugu Samuel Mwanzalima. Baadaye kesho yake Samuel Mwanzalima alitoka kule msibani akarudi nyumbani. Alipofika nyumbani hakumkuta huyu Dotto, Kwa sababu Dotto shughuli zake kubwa ilikuwa ni kutembea kwenye mamiziki na muda mwingine sehemu zile za machimbo machimbo, alikuwa hapendi kukaa sana pale nyumbani. Kwa hiyo baada ya kufika pale nyumbani, mzee Samuel hakumkuta, aliulizia familia wakasema kwamba amefika lakini amekwisha ondoka na imesemekana kwamba ameenda sehemu moja inaitwa Nyamatagata ambako kuna tumachimbo twa dhahabu tumejitokeza hivi juzi. Kwa hiyo aliondoka. Baada ya hapo akafanya mawasiliano naye akasema kweli nimetoka, nimeenda kwenye bize zangu za kawaida. Lakini mzee hakusita, akamwambia tumezungumza kwenye ukoo ikagundulika kwamba wewe sio mwana ukoo, lakini unawajua wana ukoo wote karibia wote, lakini wewe ni nani? Nataka uniambie mama yako ni nani? Huyu Dotto alikosa majibu ya kina juu ya lile aliloulizwa na yule mzee. Kwa hiyo mzee akamwambia basi unapoenda ulikoenda huko basi ujiandae uje ili tukae tufanye suluhisho ili tujue kwamba wewe ni nani. Dotto akakubali kwamba angekuja sasa kwa ajili ya mazungumzo. Baadaye imekaa siku mbili, siku ya tatu Dotto kweli alikuja. Na kule msibani, kumbuka, baada ya kumwambia kwamba si mwana ukoo ni tapeli, walimuibia siri kwa kumwambia kwamba huyu si mwanamume, si mwanamke, ni mwanaume. Kwa hiyo kaa naye chonjo. Ni wale wanaojibadilisha wanajionesha kwamba ni wanawake, lakini kumbe ni wanaume, huku wana act hivyo ili baadaye wakutapeli. Kwa hiyo baada ya yale maneno kuyafikiria, akamwambia basi ukija tuje tuzungumze. Baada ya siku mbili huyu Dotto alikuja pale nyumbani. Baada ya kufika wakakaa wakazungumza mambo mengine tu, lakini baadaye akamwambia kesho nina mazungumzo pamoja na wewe. Dotto akakubali. Hiyo siku asubuhi mzee aliondoka, mzee Samuel Mwanzalima aliondoka kwenda shambani akitegemea kwamba itakapofika jioni basi tutakaa tuzungumze pamoja na huyu Dotto. Ilipofika jioni mzee alipotoka shambani hakumkuta tena Dotto, akakuta tayari ameshaondoka kurudi tena kwenye shughuli zake za kawaida. Kwa hiyo mzee alimpigia simu akamwambia, mzee, ndugu Dotto, naomba uniambie hali halisi, umeondoka umeenda wapi? Akasema nimeondoka, nimerudi kwenye shughuli zangu. Basi mzee Samuel Mwanzalima akapata warakini, kama tulizungumza huyu mtu tutazungumza naye kina ili tujue ni nini kinachoendelea, halafu tena hajaniambia kwa nini anaondoka. Akawaita watoto wake, kuna vijana wa saizi kama miaka 6-7. Wale watoto kipindi anafika pale alimkabidhi nyumba pembeni, akawa analala na huyu mtoto wake, lakini siku zingine alikuwa anaenda analala na wale watoto wa Samuel Mwanzalima. Akawauliza kwamba ninasikia huyu Dotto wanamsema kwamba ni mwanamume, ni mwanamume, ni kweli mlishawahi kumuona ni mwanamume? Ndo wale watoto wakafunguka kwamba kuna siku moja alioga usiku. Baada ya kuoga aliondoka, akaja mule ndani akakuta tumelala, ila sisi tulimchungulia, alikuwa amefunga taulo, alikuwa ni mwanaume sio mwanamke. Basi baada ya kumwambia vile mzee, ikabidi achukue simu yake akampigia, akamwambia mimi nimepata taarifa kwamba wewe sio mwanamke bali ni mwanaume, huyu mtoto ni wa kwako, umemzalia wapi? Na mara nyingi unakuwa unatuambia mtoto ni wa Usovangija, wa Usovangija, ulimzaa naye vipi wakati wewe ni mwanaume? Kwa hiyo alikosa majibu, akakata simu. Baada ya kukata simu, mzee Samuel aliendelea kumfuatilia kwa kumpigia, hakupokea simu. Akabidi aahirishe kwa hiyo siku, ikaenda kesho yake akajaribu tena kumpigia, akupokea simu, akampigia tena na tena na tena, akupokea simu. Siku ya tatu yake mzee Samuel aliamua kuchukua simu nyingine. Alivyochukua ile simu akampigia, akapokea. Alipopokea akamwambia, sasa mimi nimechoka, nilikuambia jambo moja dogo, lakini umeshindwa kuniambia hali halisi. Maana ninaambiwa mimi wewe ni mwanamume sio mwanamke, huyu mtoto ni wa nani? Nilivyokuambia ukakata simu, na ninavyokupigia simu yangu upokei. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi mimi ninamchukua huyu mtoto na nampeleka kwenye ofisi za serikali ili tujue ni nini cha kufanya juu ya huyu mtoto. Kwa hiyo baada ya kuzungumza vile, yule mama ikabidi awe mpole, yule baba ikabidi awe mpole.
Akasema, ninaomba samani mzee Samuel, kweli nimekuudhi, lakini ninaomba huyu mtoto usimpeleke ofisini. Ninaomba kama kutakuwa na shida basi tutazungumza mimi na wewe, kama ni zawadi basi nitakupa. Kwa hiyo mzee Samuel baada ya kusikia hivyo akagundua kweli kumbe huyu sio mtoto wake. Ndipo aliondoka moja kwa moja kuja kwenye ofisi ya kijiji cha Busanda. Bahati nzuri siku hiyo nilikuwepo na mtendaji wangu akuwepo, na alivyofika akanikuta mimi na huyu akiwa pamoja na huyu mtoto pamoja na mwenyekiti wangu wa kitongoji cha eneo lile la Nyamtundu. Baada ya kufika wakatoa maelezo hayo. Maelezo kwa kweli yaliingia, mimi binafsi sikuacha shaka, ndio maana nikachukua maamuzi sasa kutengeneza mtego wa namna gani tunaweza tukampata huyu Dotto. Baada ya hapo nikamwambia mzee, chukua simu umpigie, umwambie huyu mtoto wako utampata katika utaratibu upi, njoo umchukue, mimi nimechoka kukaa na mtoto anaugua. Baada ya kumpigia simu akasema mimi siwezi kuja moja kwa moja hapo nyumbani, badala yake ninaomba kama kuna uwezekano huyu mtoto uje umchukue wewe uniletee Mpomvu, ambako nitakuja na mimi nimchukue pale Mpomvu niende naye kwenye bize zangu. Mzee ikabidi akubali. Baada ya kukubali ndipo sasa tukatengeneza mtego wa kumnasa.